Baba yetu Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa wema wako na ukuu wako juu ya maisha yetu. Sante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ambacho Bwana umekiandaa mbele yetu. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada hii. Umetuhudumia katika kila namna, e Bwana, umeonekana. Tunakushukuru sasa kwa wakati mzuri ambao umetupa ili useme pamoja na sisi. Mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa siku zote hizo, umempa neno lako la siku ya leo. Na sisi Bwana, watoto wako, tuko hapa tukikaa kimya ili tupokee neno la siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye unafahamu uhitaji wa kila mmoja, unafahamu uhitaji wa mama huyu, unafahamu uhitaji wa baba huyu, unafahamu uhitaji wa kijana huyu, unafahamu uhitaji wa familia zetu, unafahamu uhitaji wa kazi zetu, unafahamu uhitaji wa kanisa lako, unafahamu uhitaji wa nchi yetu, unafahamu uhitaji wa majira na wakati, unafahamu uhitaji. E Bwana, tunakuhitaji Mfalme wa amani, ili Bwana ukajibu maswali ya mioyo yetu juu ya kazi zetu, juu ya familia zetu, juu ya kazi zetu, juu ya nchi yetu. Tunayo maswali mengi, tunayo uhitaji mwingi. Ndivyo Mfalme wa amani, kipindi hiki ambacho ni kizuri, ambacho Bwana utaenda kujibu, tunakuhitaji e Bwana. Asante Mfalme wa amani, kwa sababu utatamia juu ya anga hili na hata madhabahu hii, ili mwisho wa neno Mfalme wa amani, kila mmoja akaseme ni Bwana umesema pamoja nami. Ninasimama kinyume na kila namna yoyote ile, ukifahamu kabisa kwamba Ibilisi ni mwizi, yeye anaiba neno ambalo linapandwa kwenye mioyo yetu. Tunasimama tukimpinga kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hana nafasi juu ya kipindi hiki, hana nafasi juu ya nafsi zetu, hana nafasi juu ya miili yetu, hana nafasi juu ya roho zetu. Miili yetu, roho zetu na nafsi zetu tunazihifadhi, tunazikabidhi mbele zako e Bwana, ili uzitunze zikapokee kila ambacho Bwana unakusudia kwa wakati huu. Tusaidie Bwana, kama neno lako linavyosema kwamba maandalizi ya mioyo ya wanadamu, tupe neema ya kujiandaa kulisikia neno hili, ili likapandwe kwenye udongo mzuri, likastawi, likazae na matunda yake yakapate kudumu. Kristo, tunakushukuru kwa sababu hakika Bwana utaonekana. Tunakaa kimya sasa tukikusikiliza Bwana, kaseme nasi Mfalme wa amani. Ninaomba haya nikiamini ni katika jina la Yesu, yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Katikati yetu kama kuna mgeni, ninaitwa mstaafu Andrew Mboje Olelemomo, mstaafu mwaka uliopita. Ndugu zangu, tumekisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi 25. Tumekuta hapo ndoa iliyofungishwa na Baba Mungu wa mbingu na nchi, Jehova. Na kama kulikuwa na wakaribishwa, basi walikuwa ni malaika, maana ulikuwa ni mwanzo wa familia, mwanzo wa jamii. Kwa hiyo ndoa haikuletwa na Wakorea au na wasomi fulani, imeletwa na Mungu mwenyewe. Tumekisoma kile kitabu cha Luka, tukakuta hawa wazee wawili ambao wanafunga ndoa. Hatuna uhakika kwamba walikuwa na miaka mingapi walipoanza maisha ya kuishi pamoja, lakini tumeambiwa na maandiko matakatifu kwamba waliishi pamoja na kwa bahati hawakujaliwa mtoto mpaka wakafika kwenye uzee wote wawili. Tunachoweza kujifunza mahali hapa, maisha ya unyumba ni maisha ya Dumu, maisha endelevu, hayategemei uchumi, hayategemei mtoto, hayategemei chochote. Swala hili la mume na mke, ukisoma mahali pengine linasemwa ni takatifu. Sasa mara kadhaa tunasema ole wao wale wanaochafua neno hili ndoa. Neno lingine ni kwamba tumetangaziwa na katibu vitabu vya mstaafu. Kitabu kimoja kinaelezea mshikamano, baba na mama washikamane kumshape mtoto, kumtengeneza mtoto kitabia, kiimani. Kwa sasa tunaona wajibu wa wazazi kwa mtoto na tunaona wajibu wa mtoto kwa wazazi, lakini pia mshikamano huo unakuja mpaka kanisani. Tunao wachungaji kanisani, hawa wote tushikamane kumtengeneza mtoto, tushikamane kutengeneza imani yake, ili baadaye awe bibi harusi, bwana harusi aliyeandaliwa, aingie kwenye unyumba akiwa ameandaliwa na ameelezwa mambo yote yanayohusu huko ndani. Kile kitabu cha kwanza kinasema hivyo. Miaka iliyopita mtoto alikuwa ni mtoto wa kijiji, mtoto wa jamii. Katoto kakifanya kosa kule kanaadhibiwa huko huko, kanachapwa huko huko, na kwamba mtoto huyo hatatoa taarifa kwa wazazi kwamba 1 2 3. Kwa hiyo mtoto alikuwa anafundishika mitaani, anafundishika nyumbani. Kwa hiyo kulikuwa na nidhamu kubwa kwa wakati ule. Kitabu cha pili kinazungumzia changamoto za kutosha zilizomo katika familia, nyingi za kutosha. In short, kwa ufupi, vitabu hivi ni vizuri kabisa kabisa. Ehe, una maana gani mchungaji? Na maana ya kwamba naomba sadaka zenu kupitia vitabu hivi. Msiseme kwamba ni tumenunua, tumetoa sadaka. Tafadhali, nina kopi chache hapa, utaona vile utakavyoweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akijalia, kesho naondoka kuelekea Kwimba. Kuna mkutano wa Injili utakaoanza pale tarehe 30 hadi tarehe 5 mwezi wa 7. Baada ya hapo nitakwenda pale Shinyanga mjini, sehemu moja inaitwa Ngokolo. Tutaanza mkutano wa Injili pale tarehe 20 hadi 26, na baadaye tena tutakuwa mahali pengine panaitwa Sayu tarehe 28 hadi tarehe 2 mwezi wa 8. Tafadhali muombe kwa ajili ya watumishi wengine duniani, mkinichanganya na mimi. Sasa tunaingia kwenye somo. Naomba mnisikilize, na kwa sababu nyinyi ni watu wazima, nina imani ya kwamba mtanisikiliza na mtacheua na mtachukua kile kinachofaa. Ukikuta familia imetulia, familia imetulia, hakuna makelele, hakuna vurugu, familia hii haina mpango wa kumpigia mchungaji aje kwa sababu tumehitilafiana. Familia hii haina mpango huo. Familia hii kama ni kilimo, kama ni Kariakoo, utakuta familia imetulia. Imetulia kwa sababu ya mambo matatu makubwa. Mambo matatu makubwa yamezifanya familia nyingi zitulie, zitulie. Familia, mambo matatu ambayo yamefanya familia hiyo iendelee mbele, iendelee mbele. Matatu, matatu, matatu. Na wale vijana wangu bado nasisitiza ya kwamba tulieni, tulieni, tuwasaidie. Sisi ni wazoefu, tumetoka huko na huko, mtusikilize. Mambo ya kompyuta na kuchati sawa, sisi hatuyajui sana, lakini tuna vitu vingi vya kuwafaa. Jambo la kwanza ambalo linawafanya watu hawa wakae wadumu, pengine wana miaka 40, pengine 70, pengine miaka 25, La kwanza ni mmoja wa wanandoa kukubali kuwa mtumwa wa mwingine. Watu hawa wawili sasa hatujui kama ni baba au ni mama, mmoja wapo amekubali kuwa chini, amekubali kuwa mtumwa, amekubali kuwa mtu wa ndio. Basi imeisha. Baba Simenti, nimekuelewa. Sawa. Haya baba, sawa. Mwanamke ni mtu wa sawa, ni mtu wa ndio, haruhusiwi kukosoa, haruhusiwi kuchangia. Na kwa sababu ya unyenyekevu na kujishusha kwa mwanamke, anaenda mbele. Sasa kitongoji aende kufanya nini hapo? Mtu wa ndio. Basi imeisha. Haya, yani kila kona ni hivyo tu. Sasa huyu mtu anayeishi kwenye familia hiyo kwa kusema ndio, umefua ndio, mbona ulitoka ukaenda tu hivi? Ah, samahani mke wangu, mtumwa. Jamani, wewe unaweza ukaweka Kiswahili kingine, lakini huyu mwanaume ingawa ni baba wa familia amekubali kabisa kushuka chini, na final say ni mwanamke. Kuna familia duniani ziko hivyo, anayesema kwa mara ya mwisho na hakuna discussion ni mwanamke. Kuna familia zingine za hivi. Mathayo ile sura ya 5, kuna gharama kubwa sana. Halafu watu wasiojua gharama mbio mbio, na wewe mwaka huu oa, utatupigia simu. Mathayo sura ya 5 tunasoma mstari wa 10. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Unaumia ndio, lakini unashuka tu. Unakwazwa, lakini unashuka tu. Ni gharama kubwa, lakini inaendesha familia. Inaendesha familia. Jamani, sasa mimi hapa nina swali. Je, hapo nyumbani kwenu nani ni mtumwa? Pale kwenu wewe mwanaume ndio mtumwa? Yaani wewe mwanamke yuko hapa, wewe mwanaume pamoja na cheo na elimu na uzoefu, mwanamke yuko hapa, wewe uko hapa. Na hayo ndio maisha. Swali langu nilisema kwamba nani mtumwa, nani mtawala pale? Kama mimi mwanamke sitaki upumbavu wa namna hiyo, wewe sawa, lakini wapo wanaume wako chini na maisha yanaenda. Haya, kitu kingine ni hiki. Unakula na kushiba kwa sababu mume wako ni mtumwa wako. Unakula na kushiba. Yaani unaenda ofisini kwa amani kwa sababu mke wako ni mtumwa wako. Una amani na hilo? Hapana jamani, tuhurumiane, tutiane moyo. Wanawake watieni moyo wanaume, na wanaume watie moyo wanawake. Sio sawa mimi unifanye kuwa mtumwa. Jamani, ndio maana wanaume wengine afya zao ni dhaifu,